Yanga wanatamani Mayele abaki, na inasemekana kwamba wakaongeza dau hadi kufika milioni 36 za kulipwa Mayele. Ndio mchezaji wa kwanza ambaye amepewa ofa kubwa sana, lakini kwa maelezo ya mwisho ama tetesi za mwisho kwamba Mayele kakataa na kachukua vilago vyake pale Jangwani, anaenda kwenye timu tofauti na Yanga. Ili kwako wewe Nyami unalizungumziaje yale ule msimamo wa Mayele na pia ofa ya Yanga kwa Mayele?
Mchezaji kama Mayele ni ngumu sana. Nimesikia leo kuna tetesi kwamba akawa anagombea mchezaji bora wa Afrika ambao hicho kitu alishakifanya Mbwana Samatta, mchezaji wa ndani wa Afrika, mchezaji bora, kwamba naye yupo kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameshajitanua, ni mkubwa, ni mwenye profile ya hali ya juu. Kwenye timu zetu hizi za Simba na Yanga ni timu ambazo kuna wachezaji sisi hatuwezi kuishi nao. Yaani kuna wachezaji wanaweza wakaja kwetu wakafanya vizuri zaidi na mwisho wa siku sisi hatuwezi kuishi nao. Kwa sababu mchezaji kadri profile yake inavyokuwa na link yake ya kipesa inakuwa zaidi. Kwa hiyo nafikiri Mayele amefika kwenye linki fulani katika Afrika ya kukompiti na wale wachezaji wakubwa wa Afrika. Unaelewa? Kwa hiyo ukiangalia hiyo profile aliyofika Mayele kwenye timu zetu za hapa nyumbani zote, unaelewa, hazina uwezo huo. Unaelewa? Na kama hawana uwezo huo, Yanga hapo amejikamua mpaka mwisho, amefika kwenye milioni 36 ambayo anapata mshahara kwa mwezi. Hebu imagine brother, mchezaji, yani unajua mimi sometimes nasemaga maisha yako fair. Kuna mtu anafanya kazi kwa mwezi, unaelewa? Anapokea labda 200,000 mshahara, chukulia hivyo, na anafanya kazi ngumu.
Ngumu.
Hebu fikiria huyo mtu ana miaka mingapi mpaka aje aipate milioni 36?
Sana.
Eh?
Nyingi sana.
Hata akija kuacha hiyo kazi au kuachishwa au kustaafu, bado hata ile wanasema nini, kiinua mgongo chake haiwezi kufika hiyo hela. Lakini mtu hiyo hela kwa mwezi anaipata.
Kwa mwezi mmoja.
Unaelewa? Maisha yako fair. Nasemaga kila siku kwamba maisha hayako fair. Unaelewa? Maisha hayako fair. Kwamba fanya unavyofanya, kila mtu atakula urefu wa kamba yake, maisha hayako fair. Kwa hiyo yeye pia hilo dili ameona kwake sio hela, sio hela haimtoshelezi, bado anaondoka. Nafikiri kapata ofa sehemu nyingine ni kubwa na ni nzuri zaidi. Acha aondoke akaonyeshe uwezo wake, au sio? Uwezo wake mzuri zaidi, kiwango chake kizuri zaidi, aende akaonyeshe. Lakini pia mimi nimwambie tu Mayele asije akacheza mchezo apata potea, kwa sababu mpira ulivyo una mambo ya ajabu. Katoka Tanzania kawika akafanya vizuri, anaweza akatoka hapa akaenda huko na asifanye vizuri, akafeli. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinatokea kwake pia aviangalie. Kama Mungu alimwandikia utafanya vizuri ukiwa Tanzania na timu yako labda ni Yanga, unaelewa? Na leo yeye anaondoka akaenda kufeli. Akirudi pale Yanga watamchukulia kama dharau, wataambia wewe njoo utakulipa milioni 8 mshahara au utakulipa milioni 2. Unaelewa? Wakati ulikuwa una uwezo wa kukaa Yanga ukakunja kwa mwezi milioni 36. Kwa Mayele, kwa toka alikotoka huko nyuma mpaka alikofika sasa hivi, sina uhakika kama kuna timu alienda anapata huo mshahara kwa mwezi. Hakuna. Kwa hiyo ni kwa mara ya kwanza ilikuwa ndani ya Yanga. Kwa hiyo ana demand kuondoka. Okay, it is okay kwamba hata Yanga wenyewe wameshindwa, kwa sababu hapa anaweza akasema kwamba mimi nakoenda labda naenda kulipwa milioni 50 kwa mwezi. Unaelewa? Kwa hiyo uwezo huo hauna. Milioni 50 hapa kwetu unamsajili mchezaji. Unaelewa? Kwenye ligi yetu unamsajili mchezaji, signing fee yake ndio hiyo milioni 50. Unamweka pale na mshahara wake labda utamlipa milioni 2 au milioni 3, unaelewa? Na atacheza. Unaona sasa jinsi ilivyo. Kwa hiyo yeye anapokea kwa mwezi milioni 36 na bado kakataa. Mimi nimwambie tu aende huko anakoenda, namtakia kila laheri, lakini nimeona Yanga wamefeli na wameshindwa kumzuia. Unaelewa? Na sio kushindwa kwao kumzuia kusema kwamba labda uwezo wanao wameamua kumwacha, uwezo hawana. Hiyo hela ni nyingi sana. Unaelewa, hilo hela ni nyingi. Hata hiyo wenyewe waliojikamua hiyo milioni 36 hiyo, yani ni hela ambayo kiukweli wamejitahidi. Hebu fikiria mwisho wa mwezi unaenda kwenye akaunti ya mtu unaingiza milioni 30. Na kati kuna baadhi ya vitaasisi milioni 30 unailipa taasisi nzima, yani wafanyakazi wote unawalipa mshahara.
Nzima wafanyakazi wote.
Unaelewa, lakini yeye anaikunja mtu mmoja tu. Unaelewa? Hapo anakatwa katwa kodi hapo, akikatwa katwa kodi hapo, ikibaki baki hapo kwenye milioni 33, 30 ngapi ilikuwa 36. Kwa hiyo kikatakata kodi na nini akose hapo kwenye 32 hapo.
36. Cash tayari.
Unaona? Cash zinaingia. Sasa unafikiri kuna nini? Unaelewa? Kwa hiyo niseme tu kwamba Yanga wamemshindwa Mayele, mwache aondoke, na nasikia ameshachukua vilago vyake tayari. Ameshachukua vilago vyake. Kwa hiyo wamwache tu aende. Hawezi kumzuia kama walivyomzuia Faisal Toto. Hapo hawezi. Unajua wachezaji wa kimataifa wanaiwezaga sana Yanga. Yanga wanawezaga wachezaji wa ndani hapa kuwazuia, si kufanya nini, ili zoezi lingekuwa kama mbongo, shughuli ingekuwa pevu.
Ila nje angekoma.
Lakini wa nje anaondoka mchezaji ana mkataba mmoja wewe. Unaona, wa mwaka mmoja.
Feitoto alikuwa na mkataba wake si mwaka mmoja na nusu hapo, ameshindana mpaka rais kaja kuongea. Kwa hiyo niwaambie tu Yanga inabidi wazoee hivyo vitu, mpira ndo unataka hivyo. Kwamba mtu akisema mimi naondoka, mpeni ruksa aondoke. Sio mtu naondoka, hamna wewe una mkataba. Mkataba kuna mkataba gani? Unaelewa? Hakuna kitu dunia hii kinachoishi milele. Ndoa ya Kikristo ndo ndoa ambayo mkifunga unaambiwa hakuna kuachana mpaka kifo.
Kliniki.
Lakini ukienda kwenye Biblia wanakuambia utamuacha mke wako endapo ukimfuma na mtu au kuna jambo lolote limetokea ambayo ndoa hii inaenda kufa lenye ushahidi unamwacha. Lakini leo ukimwambia Mkristo anakuwa hakuelewi kwa sababu Biblia yenyewe haijui vizuri.
Kuelewe.
Unaelewa? Ndoa, hakuna ndoa isiyoachika. Unaelewa? Ndoa zote zinakuachika. Kwa hiyo hakuna kitu kinachoishi milele zaidi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hakuna, kila kitu kinaisha. Kwa hiyo hakuna kitu kisichoisha. Tukomee hapo kwamba kuna kitu kinaisha, kwamba maisha ya Feisal na Yanga yameisha mpaka rais kaongea. Maisha ya Mayele na Yanga yanaenda kuisha pasipo rais kuongea. Kwa hiyo mimi narudia tena kwamba maisha hayako fair. Yaani maisha siku zote hayako fair. Maisha ndo yako hivyo yanavyotaka. Kila mmoja atakaa kwenye mstari wake na mwisho wa siku maisha yanaenda, huyu atapita kushoto, huyu atapita kulia. Maisha hivyo. Ndugu yako mwenyewe mmezaliwa baba mmoja mama mmoja, lakini mwisho wa siku mnagombana, kila mtu na njia yake. Kwa hiyo maisha yako hivyo yanavyotaka. Tuishi hivyo yani.
Nyami, kwa kitendo cha Yanga kuongeza dau hadi milioni 36, kwa maana kwamba Mayele ni muhimu sana kwa Yanga, ama hofu ya Yanga ni nini?
Na mimi niwaambie Yanga, Mayele kawapunguzia mzigo. Kwa sababu hizo milioni 36 kama angekuwepo pale angecheza. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanawaua matumaini. Hapo ndo unaposikia hapo mtu anafika na goli hili hapa hili. Inabidi ampe Mayele afunge, anapaisha. Anapaisha.
Kama anamtengenezea maisha.
Unaona? Unamtengenezea mtu maisha. Unaona? Ni bifu kubwa sana la maisha hili. Ni bifu sana. Sana sana kwenye timu zetu za mpira ni bifu kubwa sana. Yaani mchezaji anaweza akaenda kwenye nafasi nzuri, nimpe Mayele afunge, lakini mtu anafika pale anajikwaa tu, adui anachukua mpira, anarudi nao nyuma, anaanzisha pasi, anapiga moja moja zinaanza. Ni kitu kikubwa. Mimi niwaambie Yanga kiukweli mpaka hapo walikofika walijikamua mpaka hapo na Mayele kakataa kuondoka. Amewapunguzia kitu kizuri sana. Unaelewa, wachezaji timu yao itacheza vizuri kwa uelewano zaidi, kwa sababu angekuwepo Mayele anachukua milioni 36 kwa mwezi, bifu lingekuwepo kubwa sana.
Allah. Kwa upande wa ukizungumzia soka sasa, kama Yanga ina uwezo wa kumlipa mchezaji milioni 36, kwa maana kwamba ligi yetu imekuwa kwa namna gani Nyami?
Ligi yetu sasa hivi ni kubwa. Kwa kweli ligi yetu imekuwa sana. Nilikuwa naangalia mjadala mmoja juzi hapa aliuanzisha Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete kwamba kupunguza idadi ya wachezaji kwenye ligi yetu. Niliona mjadala ambao ume headline sana, lakini mwishoni wa ule mjadala nilifikiri hata rais naye alizungumza tu kwa mapenzi yake binafsi na kuona vipaji vyetu labda vinapoteaje. Hii kuongezeka wachezaji 12 kwenye ligi yetu na wote wakapata nafasi ya kucheza imetuletea chachu sana kwenye ligi yetu. Na hii ambayo ndio inapelekea sasa hivi ligi yetu imekuwa ligi bora zaidi barani Afrika, na hata timu yetu ya taifa imepanda zaidi kwenye linki za timu za Afrika. Unaelewa, vilabu vyetu pia vimepanda kwa sababu ya hii. Unavyochukua wachezaji wakubwa ambao wenye profile nzuri na kuwaleta kwenye timu yako na wakafanya vizuri, hata wachezaji wa ndani wanaonyesha kiwango. Tuna wachezaji wazuri sasa hivi kwenye ligi yetu. Kuna Shomari Kapombe, kuna Shabalala, unaelewa eh? Tuna Bakari Mwamnyeto, tuna Dickson Job, unaelewa, wote hawa ni wazawa, wanang'aa, unaelewa, na wapo wanacheza kwenye hizi timu kubwa. Kwa hiyo inapaswa na mchezaji yoyote akijiona yeye Mtanzania ana kipaji cha mpira acheze kukompiti kuwashinda hawa wa nje. Kwa sababu wao nao kutajia kwenye kikosi chao vitimu kubwa wanacheza na panga pangua wapo. Lakini je, wachezaji wa nje hakuna? Wapo. Kwa hiyo bado hawajafika viwango vya wale. Kwa hiyo cha msingi wewe ni kupambana. Tusilaze akili zetu. Unajua tunataka tuende kwenye kulaza akili kwamba mimi mzawa mimi nitacheza tu.
Cheza tu, lizika.
Mimi mzawa mimi nitacheza tu. Hapana. Tunalaza akili, tuchangamshe akili zetu. Tulete watu wanao compete kwenye ligi yetu, ligi yetu ikue, na hata mzawa anavyosema kucheza mpira aonyeshe kiwango chake bora zaidi ili aweze kucompete na kukaa na wale wageni. Unaona? Lakini tusilete kwamba uzawa, sio kwamba mzawa, hapana. Twende kwenye mpira unaotaka. Tutoke kwenye mifumo ambayo ya kizamani, twende kwenye mifumo ya sasa hivi inayotakiwa.
Nyami, tumepiga stori nyingi sana. Neno moja kwa uongozi wako wa Simba, nini ambacho unatamani kwenye usajili huu kifanyike, lakini pia watani wako unatamani nini kifanyike pale ili ligi ya msimu ujao iwe ya moto sana, hasa kwa Simba na Yanga?
Kwanza niwashukuru, kwanza nizishukuru media zote za Tanzania, ikiwemo na Shingo TV. Mnafuatilia mashabiki, mnakuja kuhoji vitu vya msingi, mnakuja kuhoji vitu ambavyo hata viongozi wetu wanaenda kuvifanyia kazi. Niwaambie tu watu wengi wanatukana tukana. Juzi tumefanya interview moja kuhusu kadi za mashabiki, unaelewa, watu wakatukana tukana, lakini niwaambie Mimi Nyami Simba narudia tena kusema hapa, viongozi wameisikia kauli yangu na wameenda kuifanyia kazi. Kwa hiyo lolote linatokea, wala wanaotukana waache watukane. Unaelewa, viongozi wameona clip zangu na wameenda kuifanyia kazi, na ndio maana umeona kuna kimya kidogo hapa, watu hawaelewi mbona walisema kuna kadi za wanachama za mashabiki siku mbili tatu, wanalifanyia kazi.
Tulia bana. Hazitoki.
Pointi zangu zilikuwa za maana, watu wamezichakachua, na mwisho wa siku wakasema kama kuna watu wanazungumza pointi kama hii, wametengeneza kitu ambacho ni app maalum ambayo shabiki ukiwa na kero zako, ukiwa na nini, unazungumza pale na kuposti pale, viongozi moja kwa moja wanapitia.
Peleke tu.
Hii haiji hivi hivi. Baada ya watu kama sisi wakina Nyami Simba tunapotoa zile cheche za moto na cheche zilizonyoka zinafika kwa uongozi moja kwa moja.
Zinafika.
Viongozi wetu wanafuatilia media na tunapigiwa simu na viongozi, tunaambiwa bwana, hiki umezungumza sawa, lakini Nyami, kama una uwezo wa kuzungumza na fulani, kwa nini usingemwambia?
Kuzungumza hiki.
Unamwambia bwana, huyu fulani mwenyewe hata nikimwambia mimi atanijua nini? Hatunijibu chochote.
Hata chukulia kwa ukubwa hivi.
Kwa hiyo niwaambie kwamba msimu wa ligi unaoenda kuanza, viongozi wetu watuletee wachezaji wazuri. Tunahitaji vikombe turudishe kabatini. Tunahitaji heshima ya Simba iwe imenyoka, iwe vile vile. Kwa hiyo tunahitaji msimu huu usiwe kama msimu uliopita. Msimu huu tuende nao wa moto. Katika vikombe vyetu 6 7 tunavyogombania, basi tuhakikishe tumefeli kabisa, basi vikombe vinne viwe ndani ya kabati. Unaelewa? Sisi sio watu wa mbwembwe, sio watu wa matashushi na sherehe kubwa. Ili niwaambie kitu kimoja, tukichukua ile klabu bingwa Afrika, dunia haitolala. Dunia haitolala ndani ya mwezi mzima.
Utajua.
Yaani dunia lazima ijue kwamba sisi ni all over the world, mashabiki wa Simba wapo. Kwa hiyo tutatikisa dunia kuonyesha Simba wamefanya kitu cha maajabu zaidi. Unaelewa, kitu ambacho kikubwa zaidi ambao toka iumbwe Tanzania hakijawahi kufanyika, ndio kwa mara ya kwanza Simba Sports wanaenda kukifanya. Tuwashukuru viongozi, watuletee wachezaji wazuri. Kambi pre-season inaenda Uturuki. Ni nchi nzuri iliyotulia. Kwa hiyo nimshukuru pia rais wa Simba, unaelewa, nafikiri bila yeye hakiwezi kutokea hicho kitu. Nimshukuru pia, lakini niwaambie tu, tukienda kwenye usajili na kusajili wachezaji kwenye miundombinu wasitusahau, watutengenezee uwanja wetu wa Bunju. Tunatamani siku moja dabi yetu twende tukachezee Bunju ya Simba na Yanga, na sisi tuingie kwenye uwanja wetu tukajiachie, na sisi tunalipa tiketi yetu, tuone tunavyomchakaza pale Ndala FC, tunavyomchakaza pale Gongowazi, goli za kutosha kwenye uwanja wetu wa nyumbani.
Jiachie. Iko nyumbani kabisa.
Kwa hiyo nafikiri viongozi wanafanya kazi, kila kitu kitakaa sawa. Kama umeweza kufanyia kazi swala nililoliongea dogo tu la kadi za mashabiki, kila kitu kitaenda sawa, kila kitu kinawezekana.
Kinawezekana.
Yeah.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.